The father said to him, stay here in Gilgal.
Baki hapa Gilgali, mimi Bwana ananituma niende mpaka Beteli.
The father have sent me to go until Bethel.
Elisha alielewa ya kwamba
Elisha understood
katika wito wa baba,
that in the calling of the Father,
katika ile mamlaka ambayo baba amepewa,
that in the power that the Father is given, that is where there is my blessings.
ni pale ndipo kuna baraka zake. Naweza kamwacha baba kirahisi,
And I cannot just leave the Father easily.
hata kama baba ananisihi.
Even if the Father is begging me, he was begging him, but he was putting him on the trial, on exam.
Baba alikuwa anamsihi, lakini baba alikuwa anamtia kwa kipindi cha majaribio. Alikuwa anataka angalie kama ameacha mwanaume,
He wanted to see if he's leaving a mature man behind.
maana ilikuwa ni wakati ambao Mungu alikuwa anataka kumnyakua,
Because it was the time that God wanted to take him away.
na alikuwa anataka kuangalia kama Elisha kweli kweli
And he wanted to see if really Elisha
atakuwa mmoja wa wale watu ambao wanaotaka likizo,
will be one of those who wants holidays.
wale ambao ni wapuuzi, wale wavivu,
Those who are lazy and ignorant.
ule ambao watamsihi tu wanamwambia siwakie hata hapa,
The one who they are going to say, stay here.
anarizika na kwamba anamwambia
And is happy and satisfied with where they tell him to be.
omomo mwingine anapungukiwa na vya mingi.
And where else you are still lacking a lot.
Usiruhusu kukwepa kipindi cha majaribio,
Do not accept to avoid times of trials.
maana majaribio yanapokuja kwetu sisi
Because when trials comes to us,
ni pale ambapo alama ya maturity ama ya kukomaa inaonekana kwetu sisi.
that is where the answer or the design of your maturity is manifested.
Majibu ya Elisha,
The answers of Elisha, he was putting God first.
alikuwa anatanguliza Mungu mbele. Anapotaka kujibu bwana wake,
Whenever he wanted to answer his master, it is true he had a calling.
ni kweli amepokea wito, ni kweli Elia amemwambia Elisha nifuate.
It is true Elijah said, follow me.
Ukiangalia katika Wafalme wa Kwanza sura za 19 mstari wa 19,
When you look into the First Kings chapter 19 verse 19,
maandiko yanatuonyesha pale ambapo Elia anampatia ile manto ya profetiki,
Elijah is giving to Elisha the prophetic mantle.
na Elisha akaacha yote na akaamua kumfuata bwana wake.
And Elisha left everything and he decided to follow the master Elijah.
Na Elisha alikuwa mtumishi mwaminifu mbele ya bwana wake.
And in all his days serving under Elijah, he was faithful servant.
Sasa Elisha anafikia kiwango ambapo
And Elisha is coming to a time where
nia ama wito iliyowekwa ya kumfuata baba,
he is having the aim to follow the master.
kiu ya kumfuata bwana wake inawaka kabisa.
He is aiming to follow the master.
Lakini nasikia usemi wa bwana wake Elia anamwambia
But when we listen to this speech of Elijah,
asebaki hapa Gilgali,
he's telling him, stay here in Gilgal, because the Lord have sent me up to Bethel.
maana Bwana ananituma niende mpaka Beteli. Elisha sasa alisikia ile.
When Elisha